Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake iziwe juu yenu nyote wapenzi wa Kishki TV. Tumerudi tena katika kipindi cha Maal Quran. Ndugu zangu katika imani, kitu ambacho ninachokiomba kwenu, usikivu mwema na ufuatiliaji bora. Fuatilieni kipindi hiki kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukajua nini la kufanya hasa katika nyakati tulizo nazo. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi hiki pia bado tutaendelea kuyaangazia yale ambayo ni wajibu kwa baba na mama kuyafanya juu ya watoto wao, ili tumpate mtoto mwema, tumpate mtoto bora, tumpate kijana mwenye maadili mema, mwenye maadili mazuri. Kipindi kilichopita tuliishia kipengele namba 4, kipengele ambacho kilikuwa kinasema jambo la 4 ambalo ni wajibu kwa wazazi wawili kulifanya juu ya mtoto wao au juu ya watoto wao ni kumlea mtoto malezi yatakayompelekea kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tena wa tilawati alqur'ani, na kuisoma Qur'an, wal amalu bis-sunnah almutahhara, na kuifanyia kazi sunna. Namba 4, ni wajibu juu ya wazazi wawili kumlea mtoto malezi yatakayomfanya mtoto ampende Mola wake, yani muumba wake, ampende mtume wake, apende kusoma Qur'ani, ashikamane na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, tunapoona majambo yanavyokuja ndivyo sivyo, turudi nyuma tujiulize kulikoni. Hakika ukisikiliza darsa hili, ukisikiliza mada hii, halafu ukiichukua jamii namna ilivyo, tayari utajua kabisa kwamba sababu tumeacha njia iliyo sahihi, na haya ambayo leo tunayapata ni majibu ya kuiacha njia sahihi. Leo tuna malezi ya kuiga, maskini ya Mungu, malezi ya kizungu. Malezi ya kizungu, yani malezi ya Kiislamu hatuyataki. Sio kwamba hatuyataki kwa maana kwamba tunajua wengine, hatujui tumeelekezwa nini. Yani tumeelekezwa nini katika malezi ya watoto wetu wa Kiislamu, wengine hatujui. Kwa hiyo tupo kiujanja ujanja tu katika dini. Utamwona mume anamuamrisha mke wake kuswali, hiyo swala yenyewe hajasomeshwa. Mke ameolewa huko tena, wameoana zama za ujinga, niseme zama aljahilia, wamependana tu kwa mambo yao. Wengine wamekutana kwenye Facebook, wengine wamekutana kwenye Instagram huko, wengine wamekutana wapi kwenye mambo yao huko, wamefunga ndoa. Alafu kidogo mume akaanza kupata dini, anamwambia mke wake swali. Hii swali umemfundisha lini mkeo? Unamlazimisha mtu aswali, kwa swali kwenyewe hajui.
Unamlazimisha mtoto kuswali, swala yenyewe hajui, yani hajui faida za swala, hajui hasara ya kutoswali, wala hajui namna ya kuswali, alafu unamwamrisha aswali. Taratibu imeanza, umsomeshe kwanza. Alimu auladakum sala, wafundisheni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka 7. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyokuja. Mtume hakuamrishwa swala kwanza, ameamrishwa kusoma akiwa katika ghari Hira na umri wa miaka 40. Wanachuoni wengine wa sira wanasema akiwa na umri wa miaka 40 na miezi 6 akiwa katika pango, Jibril anakuja na ujumbe kutoka kwa Allah, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil-qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Jambo la kwanza ilikuwa ni kusoma, al-ilm. Sasa wewe unataka unamlazimisha mtoto kuswali, hujamsomesha swala yenyewe. Unamlazimisha mke kuswali, hujamsomesha swala yenyewe, wala hujamsomesha faida za kuswali, wala hujamsomesha hasara za kuacha swala. Wewe swali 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 swali, maskini ya Mungu hata kukata shahudi hajui, kukata yetu yenyewe hajui, stara yenyewe hana, udhu wenyewe hajui. Maskini ya Mungu, yani tunaishi kinyume na Uislamu wetu. Halafu yanapotupata majanga ni wepesi wa kulalamika, kama ilivyo leo, njaa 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 njaa, mwimbo wa taifa. Nyinyi Mungu anakupeni vipi maisha mazuri na wakati nyinyi yeye hamumtaki? Anakupeni vipi maisha mazuri? Na yeye kaishasema waman ardan dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza maneno yangu hakika atambue, hakika Mungu amesema taakid, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika huyu atakuwa na maisha ya dhiki, ya dhiki, maisha yake yote atakuwa na maisha ya dhiki. Tena Mungu sio hapa tu kumpa maisha ya dhiki, ataishia hapa duniani tu. Anasema wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu, haoni. Ajabu, yani wewe unafufuliwa, halafu unafufuliwa kule pale ulipo, kuna hali gani? Kuna unasikia kelele tu, unasikia taharuki imetanda, miungurumo isiyokuwa ya kawaida, hali isiyokuwa ya kawaida, halafu huoni kinachoendelea. Ni adhabu ya aina gani? Subhanallah, hatari. Wanahshuruhu yawma alqiyama qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atasema Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu, muumba wangu, inakuwaje leo unanifufua kipofu duniani, mimi nilikuwa naona? Allah sema qala rabbi qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah anajibu kiufupi tu, vivyo hivyo tumekuletea maneno yetu ukayapuuza ukayasahau, na sisi leo tunakusahau. Pambana na hali yako. Malezi namba 4, mzazi jambo ambalo ni wajibu kwake ni kumlea mtoto malezi yatakayomfanya mtoto ampende Mola wake, muumba wake, Mungu ambaye anaendesha maisha yake, amesimamia uhai wake, amemiliki uhai wake, amemiliki kila kitu chake. Mtoto ampende Mola wake, ampende mtume wake ambaye amepigania ustaarabu, ubinadamu, utu, amani, utulivu, na mpaka yeye leo amezaliwa Muislamu. Afundishwe kumpenda mtume wake kwa kheri nyingi na kazi kubwa aliyoifanya. Lakini sio hivyo tu, alelewa malezi ya kuisoma Qur'ani. Leo watoto wa Kiislamu hawana muda wa kuisoma Qur'ani. Subhanallah. Mtoto anatoka nyumbani asubuhi, anarudi saa 12 amechoka kama kitenge cha mwendawazimu. Hajui maskini ya Mungu hiyo usingizi. Wakati wengine wanasomea mbali kabisa. Anarudi mtoto nyumbani yuko taabani, haelewi chochote. Kwa hiyo anatoka saa 12 anarudi saa 12, hana muda wa kuisoma Qur'an. Akitoka shule masomo ya kawaida anaunganisha tuition. Shule kama za government hizi hazina masomo ya dini, masomo ya dini yenyewe kubabaisha tu.
Kwa hiyo mtoto unamkuta hasomi Qur'ani, hasomi dini yake. Kwa hiyo mtoto anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Mzazi hana mpango na dini kwa mwanaye, kwa sababu mzazi mwenyewe ni mweupe, maskini ya Mungu, nikiwa na maana hana analolijua katika dini. Sasa mtoto huyu mpaka anakuwa balighi, maskini ya Mungu, hajui kuoga josho lake. Mtoto wa kike mpaka anakuwa na yeye hajui kuoga josho lake kisheria. Tunabeba mitihani, yani mpaka inafikia mahala mtu anajisikia leo ngoja niende nikaswali, anakwenda kuswali lakini ana josho, hajui. Mimi ni mwalimu nasomesha, tunapokea watoto mpaka wa form 4, watoto wa kike tunawasomesha dini. Anakuja pale ndio tunaanza kumsomesha alfabeti za Kiarabu, alifu b t f, form 4. Yani ndo anaanza kusoma sasa alif b t F. Niambie huyu alhamdu anajua? Alhamdu ni nguzo katika sala, qiraatu surati al-Fatiha, kusoma surati al-Fatiha ni nguzo. Anajua? Hajui. Je, huyu anaswali? Haswali. Kuanzia mpaka amefika form 4 huku ameandikiwa dhambi ngapi? Na kosa hili anapewa nani? Anapewa mtoto, unapewa wewe mzazi. Halafu unataka maisha mazuri. Mungu akupe maisha mazuri, ambaye wewe kwa chuki yako, kwa ujinga wako wa kutojielewa, umemkumbatia mtoto asimjue Mola wake aliyemuumba. Mwisho wa siku anakugeukia. Ndio leo utasikia fulani kamuua mama yake kwa sababu ya kupata utajiri. Raha tu, furahi, kwa sababu ndicho ulichokipanda lazima uvune. Kama tadinu tudanu, kama unavyofanya wewe ndivyo utakavyofanyiwa na wewe. Vumilia tu, vumilia tu. Watoto wafundishwe dini yao, watoto wafundishwe dini yao ili wapate salama duniani na kesho akhera. Wajibu mtoto alelewe malezi ya kumpenda Mola wake, kumpenda mtume wake, lakini pia aisome Qur'ani. Watoto wa Kiislamu wawe na muda wa kuisoma Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muongozo pekee usiokuwa na dosari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wazima leo Qur'ani hawasomi, licha hao watoto hao watu wazima wenyewe, huwezi ukasikia kuna darasa la kina baba. Aghlab ni mara akal sana kusikia kwamba kuna darasa la kina baba. Utasikia darasa la kina mama, darasa la kina mama kidogo afadhali, lakini hilo darasa la kina mama wenyewe ni ukaangalia kuna kina mama wangapi wanakwenda kusoma, utakuta 15 20. Wengine wapo kwenye vikoba, wapo kwenye michezo huko, wako kwenye nini, vurugu mechi. Wengine wenye kuuza miogo, wengine wenye kuuza karanga, wengine kuoga josho lake hajui. Mwanamke wa Kiislamu kisheria hajui, kwa sababu kuoga kuna taratibu zake, na hizi taratibu huwezi ukazijua mpaka usome dini, usomeshwe namna gani ya kuoga kisheria, uwe umetoharika. Kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanaogeshwa majosho yao wamekufa. Wewe mchukua mwanamke wa Kiislamu ambaye amekwenda amesuka zake rasta, nywele zake za gharama zile, halafu ndo kapata josho majanaba au hedhi, anakwenda kuoga amevaa kofia lile la nylon la mfuko lile. Kwa hiyo anaoga kuanzia mabegani kushuka chini, kichwani haogi, anaogopa nywele zitapata maji na zikipata maji zitaharibika, hali ya kuwa nguzo ya kuoga taamimul badani bilma, mwili wote ufike maji, yeye kichwa kaacha, alafu anatoka Ijumaa na kwenda kuswali. Twende mapumziko, tukirudi tutaendelea. Naam, tunaendelea na kipindi chetu Maal Quran, pamoja na Quran. Tupo katika mambo ambayo ni wajibu mzazi wa Kiislamu kuyafanya kwa mtoto wake. Tupo kwenye jambo la nne, kuisoma, amlee malezi ya kuipenda, kumpenda Mola wake, kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuisoma Qur'ani pamoja na kuifanyia kazi sunna, kuishi katika mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusikae sana hapo, twende kwenye namba 5. Namba 5 anasema Sheikh, taalimuhu tauhid, Kumsomesha tauhid mzazi, jambo ambalo ni lazima. Namba 5, kumsomesha mwanao tauhidi. Kumsomesha mwanao tauhidi. Tauhidi ni somo ambalo linalomuelekeza Muislamu kumjua Mungu wake, muumba wake, na kujua mipaka ya Mungu wake. Ndugu zangu, sijui nitumie lugha gani. Leo ushirikina umeenea katika dunia. Watu leo tunaona wanaua mama zao, tunaona wanaua watoto wao, tunaona wanaua watu ovyo, marafiki zao, jamaa zao, ndugu zao. Wengine wanakata viungo vya wenzao kama albino, katwa mikono, wanakatwa miguu, wanakatwa vidole, wanakatwa viungo vya siri, ili mtu awe tajiri. Yaani utajiri wake unategemea kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzake. Kazi yake kupata kwake kazi kunategemea kuathiri kiungo katika viungo vya mwenzake. Yaani akate mkono ili akienda kuomba kazi apewe kazi. Alafu tunalalamika, jamani, ukatili, ukatili. Huyu kalelewa vipi jamani? Mbona tujiulizi katoka wapi? Katokana na wazazi wa aina gani? Nini faida ya tauhidi? Wanachuoni wanasema asmu dima, ni kuhifadhi damu, kumwagika kwa damu, kulinda kumwagika kwa damu. Kwa sababu tauhidi inamfanya mtu amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mafundisho. Ukishajua kwamba Mungu yupo ndani ya tauhidi, basi ndani ya tauhidi hiyo unaambiwa basi mtegemee huyo, mtarajie huyo, basi mtegemee huyo. Na Allah anasemaje? Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah basi Allah atamtosheleza. Allah ndio kila kitu. Allah anasema amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur, ni nani ambaye mnayedai atakupeni riziki kama Allah ataziwia riziki zake? Nani? Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni rrahmani, ni nani askari sijui afande mwanajeshi anayekunusuruni ninyi, anayewakinga ninyi na madhara kinyume na Allah? Nani huyo ambaye mnadai nyinyi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau kama ninyi mngelikuwa mnamtegemea Allah haqqa tawakkuli, ukweli wa kumtegemea, la ruziqtum kama turzaqu at-tayr, wallahi mngelipewa riziki zenu kama wanavyopewa ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, wanatoka nyumbani asubuhi matumbo yao yakiwa wazi, lakini wanarudi wameshiba. Kwa sababu gani? Yatawakkaluna ala Allah, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemtegemea Allah basi Allah ndiye atakayemtosheleza. Leo tumejiongeza, hatuna itikadi, hatuna imani, hatuna nafsi ya kumtegemea Allah ala al-itlaq. Kwa hiyo tuna ile ule usemi jiongeze. Ukijiongeza ndio unakwenda kwa babu. Babu anakuambia unataka jiwe, unataka mawe, unataka mali, basi una mwanao yule mfanye kuwa chizi, kuwa kwake chizi, we utapata mali. Lakini pale wewe una mama yako pale, basi kwa sababu unataka mali, wewe muue mama yako pale, utapata mali. Lakini wewe si una rafiki yako, yule rafiki yako uwe bwana, ukiua rafiki yako utapata mali. Mwingine bwana, uwa mme wako yule, ukishaua mme wako basi utapata mali. Mwingine uwa mke wako. Yani tumejiongeza, kujiongeza ambako kunatufanya tuwe fukara, malofa fi dunia wal akhirah, duniani mpaka akhira. Elimu hii, malezi haya hatujapata tokea mwanzo, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kuyakabidhi maisha yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayepata riziki kwa ujanja wake, wala hakuna anayepata riziki kwa ufundi wake, wala hakuna aliyefikia hatua alofikia kwa ufundi wake, kwa ujanja wake. La, kwani wangapi wamesoma na mpaka leo kazi hawana? Wangapi leo wana minguvu lakini kazi hawana?
Ni wangapi leo wanashinda wanatafuta kutwa nzima na bado hawapati? Haya yote lau kama tutamtegemea Allah, Allahu raziquna wa malikuna wa khaliquna idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ndo mmiliki wetu, Allah ndio mwenye kutoa riziki kwetu, Allah ndio mwendeshaji wa kila kitu chetu, anapotaka jambo liwe na linakuwa. Kwa hiyo jambo la tano ambalo analotakiwa kulifanya mzazi kwa mtoto wake, taalimhu tauhid, amsomesha mtoto wake tauhid, ayarifa rabbahu, amjue mola wake. Na ukimjua mola wako kwamba ndio razik, utakuwa na subra. Na hiki ndicho alichokitengeneza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama li Abdullah ibn Abbas. Mtume siku moja alikuwa na Ibn Abdullah ibn Abbas, akamwambia inni uallimuka kalimati, sikiliza kijana, mimi nakusomesha maneno yafuatayo. Akamwambia ihfadhillaha, chunga mipaka ya Allah, yahfadhuka, naye pia atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, chunga mipaka ya Allah utamkuta akiwa upande wako, atakuwa pamoja na wewe katika kila hali, katika kila jambo. Akamwambia lile, elewa, lau kama watu watakusanyika wote ili waweze kukunufaisha wewe, hawataweza kukunufaisha ila kwa kile ambacho alichokiandika Allah kwako. Moja. Mbili, kama watu watakusanyika ili waweze kukudhuru wewe, kukuroga, kukuua, kukujeruhi, anamwambia hawataweza kufanya lolote kwako isipokuwa kwa kiasi alichokiandika Allah juu yako, kwa sababu jaffatil aqlam, kalamu zile zimesimama na karatasi zimekauka, maanake hakuna kipya, yote yameshamalizika ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Leo sema wewe jilinde nami nitakulinda, mwisho wake mtu anatembea na hirizi, maskini ya Mungu, na anaswali hivyo, yani anaswali huku amevaa hirizi. Ndio maana akasema, inasemeka katika hadithi al-Quds, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, arifuni qabla an ta'buduni, nijueni kabla kuniabudu, nijueni kwanza, nitambueni kwanza kabla ya kuniabudu. Wa kaifa ta'buduni qabla an ta'rifuni, vipi mnaniabudu hali ya kuwa mnijui? Ukimwabudu Allah hali ya kuwa haumjui, ndio utaswali hali ya kuwa una hirizi mkononi kwako. Unaswali wewe umechimbia vitu vya ajabu ajabu nyumbani kwako, matalasimu, sijui vichwa vya wanyama, umekwenda kwa waganga huko wamekusomea lalbadhiri nyumbani kwako, wamezika kichwa cha kondoo, si kichwa cha mbuzi, umezika kule damu, si umefanya vitu gani? Humjui Allah na unakwenda unasali Allahu akbar, hujui Allah ameapa nini kuhusu mshirikina. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe yeyote atakaye kufa na dhambi ya kumshirikisha yeye, anasamehe dhambi kinyume na hiyo. Waqala aidan, kisha Allah akasema, Allah ameharamisha pepo. Waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Waman yushrik billah, na yeyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemuharamishia pepo, yani huyu kuingia peponi ni haram. Wa ma'wahu an-nar, mafikio yake matulizano yake ni katika moto. Wa ma lidhalimina, na hawatapata waliojidhulumu nafsi zao, man ansar, atakayewanusuru, atakayewaokoa, atakayewatetea, atakayewasaidia. Taalimuhu tauhid, kwanza kumsomesha mtoto tauhidi namba 5. Hii kazi haifanye baba na mama. Familia ngapi zina wazazi wa kuyafanya haya? Kama ni chache, kwa nini panyarodi asipatikane? Kwa nini teja asipatikane? Kwa nini shoga asipatikane? Kwa sababu leo mwanaume anakubali kumvulia nguo mwanaume mwenzake, hela tu, hela tu, apate 200 ya kula, 500 ya kula. Mwanaume anaolewa kwa sababu ya kutaka mali.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aina Allah? Fannasu la yarifuna Allah, hum juhal. Watu hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala, hawana habari ya Mola wao. Mwanaume anaamua kuuza mwili wake, mwanamke anaamua kuuza mwili wake usiku mzima kama nyanya, haogopi chochote, maskini ya Mungu. Inapofika saa 12 unaona wakina mama wanapendeza, wanawake wanajipendeza, wanajitia manukato, wanakwenda kuuza mwili. Amegeuka daladala, amegeuka bodaboda, amegeuka bajaji, anapeleka mwanaume huyu, anatua, anarudi kuchukua mwanaume mwingine. Heshima yako mwanamke iko wapi wewe? Aina ant, uko wapi wewe na Mola wako? Hata umekuwa jeuri, umekuwa na moyo wa ususuwavu, hata haumwogopi Mola wako, haumwonei haya Mola wako. Taalimuhu tauhid, kumsomesha tauhid. Watoto wetu wamekosa tauhid, wameshindwa kumjua Allah, wameshindwa kuwa na roho ya ubinadamu, wameshindwa kuwa na roho ya utu, kwa sababu hawamjui Mola wao, hawamjui mtume wao. Leo wanafanya mambo ya kikatili wazi wazi. Tusimtafute mchawi, mchawi ni sisi. Tumeshindwa kulea watoto malezi mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.